Karibu tena, unaendelea kutazama NTV Jioni. Ndugu wawili wachanga wameteketea hadi kufa baada ya nyumba yao kuchomeka katika eneo la Kinangop, kaunti ya Nyandarua. Mwanahabari wetu Batmo Kasawa na taarifa hiyo na nyingine nyingi kutoka majimboni.
Ni majonzi kwa familia hii ya Kinangop iliyopoteza wana wao wawili wa miaka 3 na miaka 5. Kulingana na naibu chifu wa eneo hili, watoto hao wawili walikuwa usingizini moto huo ulipozuka. Inasemekana walezi wao ambao ni nyanya na babu ya watoto hao hawakuwa nyumbani wakati wa mkasa. Uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha moto huo. Kwingineko, walimu wawili wa shule ya upili ya wavulana ya St George's katika kaunti ya Kilifi wamefikishwa mahakamani kwa kosa la kutoa matamshi yanayodaiwa kuvuruga amani na kusababisha kufungwa kwa shule hiyo. Washukiwa wameachiliwa kwa thamani ya shilingi 20,000 pesa taslimu, huku polisi wakitafuta mashahidi zaidi kuwafikisha mahakamani kesi hii itakapotajwa tena.
Hao wengine waende.
Wakati huo huo, zaidi ya wanabodaboda 20,000 kutoka kaunti ya Kirinyaga wameanza mafunzo ya usalama barabarani na mafunzo mengine yatakayohakikisha wanapata leseni za kisasa baada ya siku 5.
Yeah, very good, very good sana watu wa Central.
Mamlaka ya usalama barabarani NTSA imesema hatua hii itachangia katika kupunguza ajali za barabarani mbali na kuhakikisha vijana wanapata ajira katika kaunti hiyo.
This is the madam who wants to go to university.
Tukielekea katika kaunti ya Bungoma, wanafunzi wametakiwa kuzingatia nidhamu na kukoma kujihusisha na uvunjaji sheria shuleni kama vile uteketezaji wa mabweni.
Wanapanga kuchoma shule na wewe uko katika hiyo shule, hata usiambie mwalimu, ambia mimi, mnasikia?
Kwa upande wake, mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga ameziomba shule kubuni kamati za usimamizi zinazojumuisha wanafunzi katika utekelezaji wa sera mbalimbali shuleni. Batmo Kasau, NTV.
Wanafunzi wangu wa boma letu.